Ujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja katika sehemu ya himizo ambapo basi twamshukuru Mungu ambaye ametulinda, ametuhifadhi, tumefika mbali tumefika. Juma hili tumekuwa katika kitabu cha Samueli wa pili tukijifunza mengi tu kuhusiana na Samueli, of course katika kitabu cha Samueli wa pili hicho ambapo tumejifunza mengi kuhusiana na Daudi alipofika mahali akasema kunaye mtu ambaye amesalia kwa nyumba ya Sauli ili nikamtende wema for the sake of Jonathan. Jonathan was so close to David, na hivyo basi wakawa marafiki, na nikiangalia vizuri kwamba kwa nini basi Daudi anafanya kile ambacho anafanya, unapata kutambua kwamba kuna mambo mengi, kuna sababu nyingi ambazo basi Daudi zilisababisha Daudi kufanya vile ambavyo alifanya. Naam. Na tunapoendelea pale kwa moja, of course, ukiangalia kwenye himizo ambayo iliyopita tuliangazia mengi, tukapata kujua kwamba kuna wale ambao ni destiny connectors, wale ambao Mungu amekusudia wakapate kuconnect katika destiny yako, wakuconnect katika level yako nyingine. Lakini usipokuwa makini, kuna wale ambao wanakuja, lakini wanakuja na lakini, na wakati mwingi they can refer you to some people, some places ambazo wahitaji kufika, lakini licha kwamba wanakurefer pale, watatumiwa pia na shetani kusema ile lakini, lakini. Alafu akishasema hiyo lakini, inarudi ikabadilisha kila kitu. Nilikuwa nakujuza hapo jana kwamba kile ambacho nilijifunza katika masuala ya language ni kwamba mtu akisema jambo lolote, alafu pale mbeleni ameongea uzuri, anasema huyu so and so ni mzuri sana, anajua kazi sana nini, alafu aweke neno but au ukipenda lakini, akiweka hilo, it nullifies the first part of the statement. Kwa hivyo inafanya kwamba wewe si mzuri tena vile alivyosema. Kwa hivyo ni vema uwe makini sana, na Mungu atusaidie, atuepushe na wale ambao ni destiny connectors wa lakini, kwa jina la Yesu Kristo. Niongea kuhusu hayo kwa kirefu jana, sitarejelea pale. Iwapo basi wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba naam, ukitaka tu jumbe ambao tulifanya hapo jana, ukienda kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo, alafu tafute ujumbe ambao tuliweka hapo jana na utapata moja kwa moja. Na ili usiachwe nyuma any other time, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, ama kwa yule ambaye anatizama tu video yote kwenye Himizo la Victor Mandala, kwa hivyo unahakikisha kwamba umeclick neno subscribe. Kwa hivyo kwa sasa hivi yule ambaye anatizama sasa hivi, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu basi tuenende pale kwa pamoja katika himizo letu hii leo. Naam, na moja kwa moja katika kitabu tulikuwa katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura yake ikiwa ni ya 9 kuanzia mstari wake wa kwanza. Second Samuel from chapter 9 of course from verse 1 all the way. Takuwa nasoma all the way to verse 3 pale ambapo tulisoma hapo jana, ili tupate kuendelea zaidi na zaidi. Ni wapo ungependa kusemezana nami, kwa ile ambaye bado unafungua Biblia yako, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, unahitaji la maombi, una swali au maoni, ungependa tusemezane tu, nambari yangu ya simu kunipata nayo ni 0722 24 39 49. Nipate kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo waweza piga simu, tuma SMS, WhatsApp na kadhalika, basi hapo ni sawa, tuombe kwa pamoja, au pia kwa yule ambaye ungependa kusupport huduma hii unakaribishwa tena zaidi. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tusome pale ambapo basi tulisoma hapo jana tupate kuendeleza zaidi. Biblia inasema vipi? Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Naam, mstari wa pili. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mstari wa tatu. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, mfalme Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Baba Mungu, tunasema asante kwa ajili lako, tuomba kwamba ukapate kunena nasi, tuongoze kwa yote, maana wewe ni mwema. Twakushukuru, tunakuhimidi e Jehova, kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Yesu, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naam, napoangalia pahala ambapo tumesoma, Tupata kutambua kwamba ilifika wakati katika mstari wa 3 Daudi anafika mahali licha position yake, alikuwa ni mtu ambaye ni mkuu wa aina yake, mtu ambaye ana cheo cha aina yake, mtu ambaye ni mfalme, ako sawa, lakini akakuwa disturbed kuhusu Yonathani. Na ujue nini ilikuwa inafanya anakuwa disturbed sana? Maana anasema mpaka anasema kuna uwezekano kwamba wameaga dunia watoto wa Yonathani, lakini nataka on behalf of Jonathan my friend, nataka basi niweze kutenda tu wema kwa familia nzima ya Sauli. Unajua unapoongea kuhusu labda ongea kuhusu familia kwangu, labda mtu anataka kutenda wema kwa sababu yangu, tuseme nimefanyia kitu, akiangalia naona ya kwangu labda ni ndogo, ni mke na watoto, alafu unapata ni familia changa, ni familia ndogo. Lakini napofika mahali utapata kwamba kuna, ukiongea kuhusu nao familia kubwa, so let's say the Mandalas, unapata kwamba it's a wider family. So naangalia hiyo kama familia ya Sauli, ambapo Sauli alifika wakati na ikawa kwamba familia yake imekuwa watoto, wamepata watoto wengine na kadhalika. Kwa hiyo basi ikawa ni kubwa, na ndipo sasa basi Daudi amefika mahala ambapo hataki kunarrow down to Jonathan, anataka kwenda kwa the whole Saul's family, na hivyo basi anataka kutenda wema. Kwa nini basi Daudi anafanya hivyo? Nikajaribu kutafakari kwa nini Daudi anafika mahali amekosa amani kwa sababu ya Yonathani. Daudi alijua kitu kimoja kwamba hangekuwa mfalme kama si Yonathani. Hangalifika mahali ambapo amefika kama si Yonathani. Yaani anajua kwamba hangalikuwa hai kama si Yonathani. Kwa hivyo akiangalia vitu vingi anapata kugundua kwamba whatever amefika, whatever amekuwa wakati huu ni kwa sababu ya Yonathani. Na ndipo basi anafika mahali anakosa amani, anaona hapana, wacha nifanye kitu kwa ajili ya matendo mazuri. Yaani mlipize wema, nitende wema kwa ajili ya matendo mazuri ya Yonathani. Kwa nini? Kwa sababu umbali amefika, ametambua kwamba ni Yonathani aliyetumika na Mungu. Na nahisi kuna watu ambao unanisikiliza asubuhi ya leo na unajua vizuri kwamba maisha ambayo unaishi sasa hivi haungekuwa unaishi hivyo kama si mtu fulani. Huenda labda ni ndugu yako ambaye alikusaidia, huenda labda ni babu ama ni shosho, huenda labda ni jirani, huenda labda ni auntie, huenda labda ni mtu fulani. Kuna mtu tu ambaye si mzazi wako. Unaweza ukafika mahali ukasema mzazi wako uko na right kwamba unajua mimi ni mtoto wake, yeye ni mzazi wangu. Wengine wanaongea vibaya, nasema unajua sikutuma barua na kadhalika, wanaongea vibaya tu. Lakini wacha nikwambie, kuna mtu ambaye akichukua majukumu, amechukua majukumu kama mzazi, lakini si mzazi wako. Na hata kama ni mzazi wako, wahitaji kurudisha shukrani. Lakini wacha tuweke mzazi kando. Unafika mahali ni mchungaji alifika tu mahali akahurumia, akaona huyu mtoto, wacha nimsomeshe, wacha nimsaidie, na akakulea kama mtoto wake. Kwa hivyo ukiangalia unapata kugundua kwamba whatever you are, the sum total that you are today, somebody has contributed to that. Itakuwa ni vibaya sana wakati mtu wa aina hiyo ambaye amekusaidia, amekufaidi, ufike mahali umdharau. Ufike mahali, na ndipo wengine wanabeba laana pasipo kujua, kwa sababu ni mtu ambaye umekula chakula chake, ni mtu ambaye umevaa mavazi amekununulia, ni mtu ambaye amekusaidia, alafu na mdharau. Let me tell you, hapo ni kujitafutia laana ya bure tu. Na ukimwangalia Daudi, aliangalia akagundua Yonathani, hata kama sikukaa chini aninunulia chakula ama mavazi, lakini aliokoa maisha yangu. Alifika mahali akanitetea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa twapendana, tumekuwa marafiki, na akanifeel na akanitetea. Na hivyo basi akasema kwa sababu ya wema wa Yonathani, maana ufalme umetoka kwa nyumba yao. Yonathani alifanya kitu ambacho ni cha ajabu. Mpaka ufalme umetoka kwa nyumba yao umeenda kwa nyumba ya Daudi. Mpaka Daudi akaona, I can't take this for granted. Ole wako ambao umetendewa wema. Kazi unayo kwa sababu ya mtu fulani, lakini bado ulifika mahali ukamdharau. Ulisoma kwa sababu ya mtu fulani, alafu umefika mahali ukamdharau. Umeishi uko na afya njema kwa sababu ya mtu fulani ametumika na Mungu, na saa hizo unarudi kumdharau huyo mtu. Ole wako. Ole wako. Maana hiyo nafika mahali nasema hiyo ni kama laana ya kujitafutia. Mungu atusaidie kwamba usije ukajipata katika hali kama hii kwamba umerudi kumdharau. Daudi hata kama ni baada ya miaka nyingi alikumbuka Yonathani ambaye alimsaidia. Mungu akusaidie, akufungue macho, ukumbuke kina Yonathani katika maisha yako. Kuna watu ambao sasa hivi maisha yamekaa mikosi, wanafika wale wanasema hii ni scam. Si mambo na scam, eti oh, marriage is a scam. Anasema kama anasema oh, growing is a scam. Mtu anafika mahali anaanza kusema oh, kila kitu anasema ni scam. Wacha kusema ni scam. Unaweza ukaiona kuwa scam Kisa na maana ni kwa sababu ulisahau Yonathani wako. Ulifika mahali hata Mungu akasababisha ukumbuke, ukakataa katakata. Ukasema alinifanyia, alinifanyia, alikuwa. Wacha nikwambie, kama huyo mtu hangetumika na Mungu, hungalikuwa ulivyo. Kubaliana mimi hivyo. Kwa hiyo basi ni vema, si kwamba muabudu huyo mtu, lakini uwe na ona ile kumheshimu huyo mtu. Uwe mtu ambaye utarudisha shukurani kwa huyo mtu kwa kukubali kutumika naye Mungu. Maana kuna wengi, hata kwa Biblia ulimwona Yona. Yona alifika mahali anatumwa na anakataa mpaka akamezwa na samaki. Kuna wengine ambao ilibidi wamezwe na samaki, lakini kuna wengine hawajamezwa. Kwa hivyo nikwambie hivi, popote pale ulipo, huenda labda breakthrough yako imekwama, huenda labda kuna mambo fulani yamekataa kwa sababu umemsahau Yonathani wako. Madhara ya kumsahau Yonathani wako yapo. Kwa hivyo Mungu akusaidie kwamba ukapate kuchanuka, ukapate kukumbuka na kuenda na kupeana shukrani kwake Yonathani wako. Mimi hapa ni VMM, niruhusu kwa ajili ya muda tufike tu pale, lakini tutaendeleza zaidi hapo kesho. Ni wapo basi ungependa kusemezana nami, please hakikisha kwamba umeenda kwa simu yako tusemezane pale kupitia kwa unaweza enda pale kwa channel ya kwangu kwenye YouTube, lakini kabla pale nikumbushe kwamba nambari yangu ya simu unaweza nipata kupitia kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Napokumbusha tu kwamba kama vile maandiko yanavyosema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo wakati umewadia kwa yule ambaye ulikuwa unasema neno hili limekuwa ni langu, himizo hii imekuwa ni yangu, naongea kunihusu, basi kama basi imekuwa ni neno lako, ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo Biblia inasema vipi pia kwamba usiende nyumbani mwa Bwana mkono mtupu. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu kama vile maandiko yanavyosema, ili ibada yetu ikapate kuwa kamilifu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, nambari ambayo unaweza kutumia pale, nambari ya M-Pesa ambayo unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba umetuma pale sadaka yako, na kama pia unahitaji la maombi tuma pale kwa hiyo nambari hiyo hiyo tu, alafu tutakuwa nasemezana zaidi na zaidi. Ni 0722 24 39 49. VMM, tuendelee kesho tukiendelea zaidi na zaidi. Na madhara yapo mengi yako wewe kufika mahala ambapo unamsahau Yonathani wako. Ole wako. Mungu atusaidie katika hali zote. Subscribe, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, nasema katika yote usimsahau Yonathani wako. God bless you. Subscribe and bye-bye.